Hapa ni wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, pembezoni mwa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, ambapo shughuli za utafiti wa mafuta na gesi unafanyika. Mkurugenzi wa mipango na uwekezaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Derrick Moshi, ameyasema hayo wakati wajumbe wa bodi ya shirika hilo la serikali walipotembelea na kuona shughuli za utafiti zinazofanyika katika mradi huo huko wilaya Meatu pembezoni mwa mkoa wa Simiyu.
Mimi naitwa Derrick Moshi, ni mkurugenzi wa mipango na uwekezaji kutoka TPDC, na vile vile katika siku ya leo nimemwakilisha mkurugenzi mkuu wa TPDC. Umeendelea mpaka sasa hivi bado tuko kwenye swala la utafutaji au tunaweza kusema ni swala la kuchukua data za mitetemo na kuzichakata kwa ajili ya kuwa na uhakika wa mafuta. Na kazi inaendelea mpaka sasa hivi tuna uhakika kwamba asilimia kubwa inawezekana tukaweza kupata mafuta. Na leo tuwaleta bodi kwa wanaotusimamia kwa ajili ya kujionea wenyewe kazi ambazo zinafanyika, lakini tunatarajia kwamba mambo yakienda ilivyo, labda kwenye mwaka 2026 2027 inawezekana tukaanza uchimbaji wa mafuta kama data zinavyosema zikienda vizuri na tukagundua kweli mafuta yapo. Jukumu letu sisi kubwa la kwanza ni kujitahidi au kumake sure kwamba mradi unakamilika kwa wakati kwa kumsimamia msimamizi upasavyo. Vile vile tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mkandarasi anapofanya kazi hii kuna swala la ile local content au ile ujumuishi wa wananchi, kwamba wananchi wanapata ujuzi, wanapata ajira. Tuna observe zile sheria za kimataifa katika mazingira ambayo kama sasa hivi tunafanya utafiti, unaona kuna magari yanapita sehemu za watu wamepanda, wanatumia malisho yao, inabidi yale malisho yatolewe tuyahamishe sehemu nyingine. Watu walioathirika kwenye yale malisho yao inabidi kuangalia jinsi ya kuwa compensate, na hata kipindi cha tukianza utekelezaji swala litakuwa ni hilo hilo. Lazima tu observe zile sheria za kimataifa za mazingira, na kama unajua sekta ya mafuta na gesi ni sekta ambayo kila mtu anaiangalia kwa macho kwa karibu sana.
Bodi ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania imesema kazi ya utafiti wa mafuta na gesi asilia katika mradi huo uliopo Bonde la Ufa unaasisi mageuzi ya kiuchumi nchini.
Balozi Peter Kalage, mjumbe wa bodi ya TPDC. Na ni mradi ambao unaonesha kwa mara nyingine tena jinsi serikali yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ilivyokuwa makini kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania tunazitafuta, tunazichimbua ili ziwe na manufaa kwa wananchi wa Tanzania. Kama bodi, shughuli yetu ni kuisimamia management ya bodi, kuhakikisha kwamba budget ambayo tunaipitisha inatumika vizuri. Na kwa siku hii ya leo tumekuwa hapa, tumeridhika sana.
Kwa jina naitwa Simon Zabron Nyalusi. Mimi ni kaimu meneja wa utafutaji Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Mradi huu wa utafutaji wa mafuta katika kitalu hiki au bonde la Eyasi Wembere imeanza mwaka 2015.
Sasa hivi tumefika zaidi ya asilimia 40 kwa upande wa nchi kavu, kwa sababu hii fezi ya kwanza tuna vipande viwili vya ukusanyaji wa taarifa. Tuna upande wa nchi kavu na tuna upande wa kwenye ziwa ambao tunasema ziwa Eyasi. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakapofika mwaka 2026, 2027 mradi huu utakuwa umekamilika na tutakuwa tumepata yale maeneo ambayo tunaweza tukachimba visima virefu sasa ambavyo ni kati ya kilomita 2 mpaka kilomita 3. Sasa hivyo vitatusaidia kutambua, je, pana mafuta au gesi.
Utafiti inaonyesha kwamba iwapo mafuta na gesi itagundulika na kuanza kufanya kazi hapa nchini, uchumi wa taifa hili utainuka pamoja na wananchi.
Kwanza kabisa mimi naitwa Mariam Simon, kwa jina maarufu naitwa Mama Rama. Sisi kweli ikitokea mafuta yanapatikana au gesi inapatikana, sisi wananchi kama wananchi wa hapa eneo la Bukombe tutafaidika sana, kwa sababu tutapata maendeleo makubwa kutokana na gesi na mafuta. Na
Naitwa ni Michael Kilatu, afisa mtendaji wa kijiji cha Bukundi ambayo iko kata ya Bukundi, wilaya ya Meatu na mkoa wa Simiyu. Mradi wa gesi unaotekelezwa na kampuni ya EGS tunaomba ukamilike kwa haraka, maana utakapokamilika utawapunguzia adha wananchi. Kwanza ukataji wa miti utapungua kwa ajili ya kutumia mikaa. Mradi huu tunashukuru kupatikana eneo hili kufanyiwa utafiti. Tunaomba basi watafiti waende haraka ili kuweza kukamilisha mradi huu na uanze kutumika. Utanufaisha kata yetu, wilaya yetu ya Meatu, mkoa wa Simiyu pamoja na taifa kwa ujumla na nchi za nje. Hivyo tunawaomba sana waongeze bidii kulingana na muda waliopewa, ikiwezekana waupunguze na mradi huu uweze kukamilika. Niwashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi huu ausimamie ili uweze kukamilika kwa wakati na hatimaye wananchi waweze kunufaika kuacha kutumia mikaa, kwani inawasababisha kina mama kuwa na macho mekundu na wengine kuitwa wachawi, kumbe ni utumiaji wa kuni. Lakini mradi utakapokamilika wataanza kutumia nishati safi kama anavyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Daudi John Majenga, ni mkazi wa hapa Bukundi. Kuhusiana na mradi huu wa mafuta tunaupokea, maana itatusaidia sisi mabodaboda, maafisa usafirishaji. Nadhani kulingana na changamoto ya mafuta itakuwa imetubalansia kidogo, tunakuwa na balance kuhusiana na kuwa nani abiria kuwalegezea bei, maana sasa hivi tunashindwa kuwalegezea bei kulingana na changamoto, bei ni kubwa sana ya mafuta.
Kutoka hapa katika wilaya ya Meatu mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.